Ofisa Usimamizi wa Kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Mwanza, Mary Moyo, amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mkoa wa Mwanza kwa makosa mawili ya kujihusisha na vitendo vya rushwa. Akisomewa mashtaka yake mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wa mkoa huo, Monica Ndyekobora, katika kesi namba 173 ya mwaka 2020, mwendesha mashtaka wa serikali Moses Malewe amedai mshtakiwa anakabiliwa na makosa mawili ya kuomba na kupokea rushwa. Mshtakiwa amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kama anavyoeleza wakili wa serikali.
Leo tumemfikisha afisa wa TRA anayeitwa Mary Paul Moyo mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Afisa huyu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mwanza alishawishi na aliomba rushwa ya kiasi cha shilingi milioni 8 kutoka kwa mfanyabiashara ambaye yupo katika jiji la Mwanza ili aweze kumsaidia au ili aweze kumpunguzia kodi ambayo alikuwa anadaiwa na mamlaka hiyo ya mapato. Afisa huyo wa TRA ambaye nimemtaja kwa jina la Mary Paul Moyo alikamatwa na leo tumemfikisha mahakamani chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a kwa kosa la kuomba rushwa au kushawishi rushwa ya shilingi milioni 8 na kosa la pili la kupokea, ambapo alipokea kiasi cha shilingi 60,000 kama sehemu ya fedha ambazo alikuwa ameziomba. Mshtakiwa tayari ameshashtakiwa na amepata dhamana, na shauri hili litakuja tena mahakamani tarehe 21 mwezi wa 10 kwa ajili ya kusoma hoja za awali.
Naye wakili wa utetezi alikuwa na haya ya kusema.
Kimsingi mteja wangu kosa hilo hajalifanya, na kwa sababu kosa hili liko shauri sasa hivi liko mahakamani, sheria inatamka bayana na inafahamu bayana kwamba mteja wangu hana hatia mpaka hapo mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Kwa hiyo in the meantime tunaamini kwamba mteja wetu hajafanya kosa hilo, na tunategemea zaidi kwamba kama ni kweli basi upande wa mashtaka ulete ushahidi wao mahakamani ili tuweze ku challenge. Lakini mpaka sasa hivi tunaamini mteja wetu amefanya hilo kosa na hajasingiziwa, na tunaamini mahakama itaweza kutenda haki kwa kumwachia huru.
Awali akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, Daudi Ndiamkama, alielezea jinsi taasisi hiyo ilivyoweka mtego wa kumnasa mshtakiwa.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza imemkamata afisa wa Mamlaka ya Mapato TRA Bi Mary Moyo mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Bi Mary Moyo aliomba rushwa shilingi milioni 8 kutoka kwa mfanyabiashara ili aweze kumrekebishia hesabu zake na kumtengenezea control number ya deni analodaiwa, ambalo baada ya kumpatia rushwa hiyo angempunguzia deni kutoka shilingi milioni 97,156,994 mpaka kufikia shilingi milioni 35. Katika nyakati tofauti, mfanyabiashara huyo aliambiwa kuwa anadaiwa kiasi kikubwa cha deni la kodi ambacho hakuwa na kumbukumbu ya deni hilo. Hata hivyo, afisa huyo wa TRA alimshawishi mfanyabiashara huyo alipe kiasi cha shilingi milioni 35 kwa makubaliano kwamba kati ya kiasi hicho cha fedha afisa atapewa za kwake shilingi milioni 8 na atamtengenezea deni la shilingi milioni 27 ambayo angelipa kwa njia ya benki, yani kwa control number. Taarifa za uwepo wa tukio hilo zilifikia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza, na mara moja ulianzishwa uchunguzi. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Bi Mary Moyo alimpigia simu mfanyabiashara huyo na kumwelekeza kuwa afike eneo la St. Dominic Nyakahoja, mtaa wa Barewa, kata ya Isamilo jijini Mwanza, ili ampatie kitita hicho Shilingi milioni 8 alizokuwa ameomba. Baada ya wafanyabiashara kufika katika eneo la tukio na kumkabidhi Bi Mary Moyo fedha hiyo aliyokuwa ameomba, Mary alipokea na kuiweka kwenye begi lake la kompyuta. Mara baada ya Bi Mary Moyo kupokea fedha hiyo ambazo ni za rushwa, ghafla maafisa wa TAKUKURU walifika katika eneo hilo na kumweka chini ya ulinzi.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Johari Shani, Mwananchi Digital.